Kitu ambacho kinafuata muda si mrefu ni kumtambulisha kocha ambaye ataenda kumsaidia Romain Folz kwenda kwenye majukumu hayo. Lakini wakati wakizungumza hayo, tuwapongeze Yanga kwa kuchukua hatua ya kumbakiza Romain Folz. Nishaye kuzungumza hata kipindi cha nyuma kwamba Yanga kumbakiza Romain Folz ni sehemu ya kujitanabaisha kwamba maamuzi yao ya mwanzo yalikuwa ya wakati wote kutoka sasa. Zandaani kabisa hizo utazipata kutoka Like Media na nini ambacho kinaenda kutokea. Lakini mimi nilishauri toka mwanzo kwamba Yanga wana kila sababu ya kumbakiza Romain Folz, na kama wamefanikiwa kumbakiza ni jambo la msingi, lakini akaenda kumfundisha Dynamo ya Zimbabwe ambako sasa akaenda kwenda kuchukua ubingwa wa ligi. Kwa hiyo angalau kocha huyu ambaye ni msaidizi ana kitu bora sana kuliko hata Romain Folz ambaye CV yake ilikuwa haionyeshi kama kuna chochote ambacho ameshawahi kukifanya. Kwa hiyo wanaenda kumchukua kocha huyo Kaitano ambaye ni kocha ambaye kwa sasa hivi ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Zimbabwe. Karibu sana ndani ya Like Media. Hapa ndo sehemu ambapo utaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo ulikuwa huzifahamu. Mimi naitwa Lugano Israel. Nikukaribishe sana uweze kufahamu mambo mengi ya kimichezo na kufahamu mengi ambayo tumekuandalia. Lakini kikubwa sana ni kufahamu Zandaani kabisa zile ambazo zilikuwa nazunguka siku za hivi karibuni kuhusiana na Romain Folz, kocha wa wananchi Yanga pale Jangwani. Hali ilikuwa sio shwari, bambo yalikuwa yanavutana huku na kule. Pengine unataka kufahamu kinachoendelea mpaka sasa ni nini? Je, anafukuzwa au anabaki? Je, kuna kocha mwingine anakuja? Yes. Kuna kocha mwingine anakuja, lakini sio kocha yule ambaye alikuwa anazungumza kutoka Madagascar. Bila shaka nina kila sababu ya kukuambia hiki kitu. Lakini kawaida tunakuaga na story kabla ya story yenyewe ambayo tunakuwa tunapiga hapa kuhusiana na maisha ya kawaida tu ambayo sisi tunaishi, au sio bwana? Kwenye story kabla ya story yenyewe ni kuhusiana na simu. Mara nyingi mawasiliano ya kizazi hiki ni mawasiliano ya simu. Mara nyingi inawezekana mtu hata usionane naye lakini unawasiliana kwa simu. Sasa kuna namna ambavyo unaweza ukafahamu mtu fulani anakuona wewe ni mtu wa aina gani kwake. Anaweza ukagundua vitu vingi kwa kutumia simu yako unapokuwa unampigia mtu simu. Kuna wakati unawezekana kama hauko makini sana unaweza kumhukumu mtu kwamba amekudharau au amekuchukulia poa. Ni pale ambapo napiga simu ndani ya muda mfupi ukapiga simu apokelewi. Muda huo ukapiga tena simu haipokelewi. Tena muda huo sio muda mrefu haipokelewi. Kama mara ngapi unapiga haipokelewi. Unaweza kusema mtu apokee simu yangu, ananidharau, hataki kupokea simu yangu. Inawezekana ukamhukumu isivyo stahili. Lakini kuna namna ambavyo pia unaweza ukagundua kwamba huyu mtu anakudharau au anakuchukulia poa au hakupi umuhimu wa aina hiyo. Ni pale ambapo unaweza kampa interval. Piga simu mara kwanza hajapokea, mara pili unajua labda yuko mbali. Lakini kichwani mwako lazima ujue kwamba kama ataniona ni mtu muhimu, hii simu ataizingatia kwa vyovyote vile. Si unanielewa? Kivipi? Manake huenda akiona call yako atakutumia message, bwana niko kwenye kikao, nitakurudia, au baadaye kakurudia mara baada ya kikao, mara baada ya muda mfupi, kwa sababu tunajua simu ni kitu ambacho kiko karibu na maisha ya mtu kwa karibu sana. Hawezi mtu akakaa na simu siku nzima hajawa na simu mkononi. Inawezekana akachukua dakika 5, 10, 20, nusu saa au lisaa zima, kutokana na mazingira, nafasi ambayo alikuwa nayo, lakini lazima atakurudia. Sasa nikwambie, huyo mtu ukimpigia mara kwanza ukampa interval labda ya nusu saa, ukampigia tena ukampa interval tena ya nusu saa, ukampigia tena hajapokea kwenye interval hiyo hiyo, huyo mtu tayari elewa kwamba hakuheshimu, hakuoni una umuhimu. Na kama unamdai anaona kama wewe ni msumbufu. Lichukue hilo, litakusaidia baadaye. Inawezekana ukapata majibu kwamba huyu mtu unayodili naye ni mtu aina gani. Kama ni kwenye mahusiano, ujue wewe ni by the way, sio mtu muhimu. Manake kulikuwa na umuhimu wa kukurudia na kupiga naye story au kukwambia chochote kile kuhusiana na simu ulizozipiga. Hata kama hana salio, kuna jitihada zozote ambazo atazifanya.
Kuhakikisha kwamba anawasiliana na wewe na kutafuta kwa namna yote ile. Mimi naitwa Lugano Israel. Bwana, turudi sasa kwenye mada husika ambayo tunaenda kupiga story, ni kuhusiana na swala ambalo lilikuwa nazungumza sana siku za hivi karibuni. Kuhusiana na kocha wa Yanga Romain Folz ni moja kati ya makocha ambao wakati kabla hata Yanga hawajamtangaza, mi binafsi nilicriticize sana uwezo wake na CV yake huko alikotokea, alichovifanya, vyote hivyo ni kwamba kocha hakustahili kuwa kocha wa klabu ya Yanga kwenye profile ile ambayo limeonekana. Lakini Yanga wakaja kumtangaza na mambo yakawa yameanza. Sasa siku za hivi karibuni kulikuwa na mvutano na mashabiki pamoja na kocha kwamba timu haina flow nzuri ya uchezaji wake. Kwa hiyo mashabiki wengi kwa wanalalamika uwezo wa kocha na nini na vitu kama hivyo. Sasa ikafikia hatua mpaka pale Mbeya mashabiki wakaibuka na kusema hatumtaki kocha. Ally Kamwe akainuka na kusema kwamba tunaenda tunalifanyia kazi. Hongera sana kwa kauli hiyo, kwa sababu uliwapa moyo mashabiki kwamba linaenda kufanyiwa kazi. Maana ya kufanyiwa kazi ni kwamba linawezekana likaja kwa mlengo ambao unaofikiria au lisije kwa mlengo ambao unafikiria, lakini tutakuwa tumelifanyia kazi kwa maana ya heshima ambayo tunakupa wewe kwa kile ambacho umekifanya. Ni sawa kama tunapokea maoni yako, yote hayo ni masuala ya kuheshimiana hasa katika maoni na vitu kama hivyo. Sasa mlolongo umeenda sana, mara huku mara kule, mara kasafiri kaenda Afrika Kusini, mara karudi kaendelea kuinua kikosi na vitu kama hivyo. Lakini taarifa ambazo niko nazo, bado mpasuko ndani ya Yanga kuhusiana na kocha bado upo. Kuna wengine hawaamini kabisa katika kocha, kwa maana Romain Folz, kile ambacho ataweza kukiongeza ndani ya Yanga kutokana na performance yake, lakini hata CV yake watu wanaizungumza kwamba haijatosheka kuifundisha Yanga. Sasa taarifa ambazo tunazipata sasa hivi ni kuhusiana na taarifa ambayo tumezipata ni kwamba ataendelea kuwa kocha mkuu wa Yanga, na hii ni kwa sababu ya ile taarifa ambayo kuitoa hapo awali kwamba mara baada ya mchezo dhidi ya Tabora United ambao sasa hivi inaitwa TRA, ilikuwa ni mchezo wa kirafiki. Sasa wao wakaenda kukutana kwenye kikao. Kikao kilikuwa cha moto kweli kweli. Romain Folz akasema sawa, niko tayari kuondoka, nataka milioni 600 zangu ziwekwe mezani kutokana na mkataba ambao unavyosema. Yanga wakarudi nyuma. Sasa tunaanzia pale ambapo Yanga wakarudi nyuma. Sasa Yanga mara baada ya kuona kwamba kuna ugumu wa kumleta Romain Folz, lakini pia na kocha wa Madagascar, kocha Roro almaarufu kama Roro Rakotondrabe, yeye mara baada ya kuonekana na tetezi zinaonekana kwamba alikuwa hana vigezo vya kukaa kwenye benchi kwa sababu alikuwa na kafu diplomasia. Kafu diplomasia ambayo hutaki kukaa hata kocha msaidizi, lakini haitaka kuja na benchi kubwa la ufundi, kitu ambacho Yanga wakashtuka kwamba haiwezekani, mbona gharama imekuwa kubwa sana na vitu kama hivyo. Sasa ilivyofikia hatua ni kwamba Yanga wakakubaliana wenyewe ndani, wakasema huyu kocha aendelee kubakia, kwa maana Romain Folz, na kocha wa Madagascar tuachane naye, hana vigezo na ana bajeti kubwa ambayo hatuwezi kuhimili. Lakini huyu Romain Folz huyu lazima tumtafutie mtu ambaye ataweza kwenda kumsaidia. Okay, anaweza kaa na kocha msaidizi namba 2 ambaye amekuja naye yeye, lakini sisi tunamletea kocha mwingine ambaye anawezekana akaja kuisaidia Yanga. Si unanielewa? Kwa maana mpaka dakika hii tunavyozungumza, Yanga wako katika mchakato mkubwa wa kumpata kocha msaidizi. Wakati wote kuanzia sasa, klabu ya Yanga inaenda kumtambulisha kocha msaidizi wa Romain Folz ambao wao wenyewe wamemtafuta. Sio Romain Folz amekuja naye, ila wao Yanga wenyewe wamemtafuta Romain Folz awe kocha wa Romain Folz, msaidizi wake. Jamaa anaitwa Kaitano Tembo. Huyu ni kocha kwa sasa ni kocha msaidizi wa timu ya Zimbabwe, timu ya taifa ya Zimbabwe, lakini amepita katika vilabu tofauti tofauti, ikiwa ni Richards Bay ya Afrika Kusini, kapita SuperSport kafundisha pale pia, kapita kafundisha Dynamo ya Zimbabwe, lakini mafanikio makubwa ya kocha msaidizi yalianzia pale SuperSport ya Afrika Kusini, ambapo kwanza yeye alikuwa mchezaji wa timu hiyo toka 2002 mpaka na 4, lakini mwisho wa siku akaja kuwa kocha mchezaji Kwenye timu hiyo, akawa kocha kama msaidizi, kocha mchezaji msaidizi. Akaenda mara baada ya kocha mkuu kuondoka, Kaitano Tembo akachukua nafasi ya kuwa kocha mkuu. Akaenda kuipeleka timu kwenye mashindano ya MTN8 ambapo alifika mpaka hatua ya fainali. Na mwisho siku akawa ametengeneza CV kubwa na vitu kama hivyo, lakini baadaye akaonekana kama mambo yakawa magumu tena kwa upande wake. Katika michezo 18 akashinda michezo kwenye ligi, sasa akaja kushinda michezo minne, minne akatoka sare, 10 akawa amefungwa. Kwa hiyo utakuta kwamba akawa amepitia katika wakati mgumu. Michezo 10 umefungwa, 4 umeshinda, 4 umesare, akawa katika wakati mgumu. SuperSport wakamtimua, ndo akaenda tena Richards Bay ya Afrika Kusini, akaenda kufundisha pale. Baadaye akatoka akaenda kufundisha Dynamo ya Zimbabwe, ambako sasa akaenda kwenda kuchukua ubingwa wa ligi. Kwa hiyo angalau kocha huyu ambaye ni msaidizi ana kitu bora sana kuliko hata Romain Folz ambaye CV yake ilikuwa haionyeshi kama kuna chochote ambacho ameshawahi kukifanya. Kwa hiyo wanaenda kumchukua kocha huyo Kaitano ambaye ni kocha ambaye kwa sasa hivi ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Zimbabwe. Yanga wanaenda kumtambulisha muda si mrefu, wakati wote kutoka sasa. Zandaani kabisa hizo utazipata kutoka Like Media na nini ambacho kinaenda kutokea. Lakini kumbuka huyu ni kocha ambaye atakuja kumsaidia majukumu yake, kwa maana Romain Folz, kwa ajili ya kuiboresha Yanga. Na wakati akicheza mpira wa miguu, mchezaji huyu ambaye amechezea hapo SuperSport kama nilivyosema, katoka Zimbabwe SuperSport na vitu kama hivyo, alikuwa anacheza nafasi ya ulinzi, lakini akiwa kama kocha ana falsafa yake ni 4-4-2, 4-4-2 ambayo huwa anaitumia kama kocha. Sasa sijui itakuwaje kwa upande wa wakikutana na Romain Folz, watashauriana vipi? Kama umesikia taarifa kwamba kocha Romain Folz anaondoka kwa sababu timu haichezi vizuri. Sasa kwa upande wake sijui ataongeza kitu gani kwa Romain Folz ili timu iweze kuflow vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho nitaka kusema ni kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi ndani ya wananchi Yanga, kuhusiana na Romain Folz, kuhusiana na kocha Rakantrabe ambaye ni kocha ambaye alikuwa anatarajiwa kutoa ndani ya kikosi cha Yanga kutoka pale Madagascar, ambaye alikuwa kocha wa timu ya taifa Madagascar. Kwa hiyo kitu ambacho kinafuata muda si mrefu ni kumtambulisha kocha ambaye ataenda kumsaidia Romain Folz kwenda kwenye majukumu hayo. Lakini wakati wakizungumza hayo, tuwapongeze Yanga kwa kuchukua hatua ya kumbakiza Romain Folz. Nishai kuzungumza hata kipindi cha nyuma kwamba Yanga kumbakiza Romain Folz ni sehemu ya kujitanabaisha kwamba maamuzi yao ya mwanzo yalikuwa yako sahihi, licha ya kwamba sisi wengine tulikosoa kuhusiana na uwezo wa kocha Romain Folz, lakini ilikuwa ni uongozi wa Yanga utu outshine sisi au utuonyeshe kwamba maamuzi yao yalikuwa yako sahihi, ilikuwa ni kumbakiza kocha, then kocha atu prove wrong kwa kile kitu ambacho tulikuwa nakizungumza sisi kwamba hana uwezo wa kuiongoza timu kama Yanga, ambayo timu ambayo ina malengo makubwa sana kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa, kupiga hatua zaidi kule ambako walikuwa wapo na vitu kama hivyo. Lakini mpaka sasa hivi Romain Folz alikuwa katika nafasi nzuri kwa sababu alikuwa hajafungwa na alikuwa amesare mechi moja katika michezo kadha wa kadha ambayo amecheza, ukiachana na michezo ya ligi ambayo amecheza, mchezo mmoja na Pamba kashinda, wa Mbeya City akawa amekwama kwa kupata matokeo kwa pointi 3 muhimu, lakini bado alisare akapata pointi 1. Yote katika yote unaweza kuzungumza kwamba ushindi wa Engineer Hersi Said pamoja na uongozi wake kwa ujumla ulikuwa ni kumbakiza kocha huyu mpaka kipindi ambacho kweli itaonekana na makosa na hawezi tena kuiongoza timu. Hiyo itakuwa na maana kubwa sana, kwa sababu kama timu inashinda na ligi iko mwanzoni, ina maana timu haiwezi kuwa na rhythm ya haraka haraka kwa kiasi hicho. Lazima kocha apewe muda, aiunganishe timu, awafahamu wachezaji, atafute first 11 na vitu kama hivyo. Na ndio maana hata kuna kipindi fulani Said Ramovic pia tulishawahi kuzungumza kwamba Alikuwa bado timu ameshindwa kuiunganisha, lakini alitumia mfumo wa kutumia staili ya watangulizi wake Nasri, kwa maana ya Gamondi, akaweza kuipilisha timu, lakini akaanza kubadilisha vitu vingine taratibu taratibu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata huyu Romain Folz pia na kila sababu ya kupewa muda, pamoja na kwamba tulikosoa CV yake, lakini kama walimpa ajira ya kuiongoza klabu ya Yanga, na kama Yanga wenyewe waliridhia kwamba pamoja kwamba alikuwa hana CV ya kuendesha klabu kubwa kama Yanga, wakawa tayari kumpa value ya kumpa, yani CV yake ikawa kubwa, basi kuna kila sababu ya kumpa muda, time ili aweze kuprove kwamba uwezo wake ni upi. Hata angekuja kuwa nani, isingekuwa rahisi timu siku moja mbili tatu ianze kucheza vizuri. Hicho ni kitu ambacho kila mmoja alikuwa anashangaa Yanga, lakini kama wameamua kumbakiza, na nisha kuzungumza kipindi cha nyuma kwamba kulikuwa na mvutano katika pande mbili ndani ya Yanga. Kuna mmoja katika wale watu wa juu kabisa walikuwa wanataka abaki, tusiwasikilize sana mashabiki, lakini mwingine alikuwa anaogopa mashabiki kwamba aondoke, hawezi kutusaidia huko mbele. Lakini Yanga itakuwa tayari imepiga hatua kubwa sana endapo ikifanikiwa kumbakiza kama ambavyo imefanya. Mimi nilishauri toka mwanzo kwamba Yanga wana kila sababu ya kumbakiza Romain Folz, na kama wamefanikiwa kumbakiza ni jambo la msingi, lakini kwa sababu hata huyo Roro ambaye walikuwa wanataka kumleta, licha ya kwamba alisimamia timu ya taifa ya Madagascar kwenye AFCON, kwenye CHAN, bado halikuwa sio kocha ambaye unaweza ukaamini kama anaweza kusimama kwenye mikiki mikiki ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ligi ya ndani ya Tanzania na vitu kama hivyo, kwa sababu hata ukiangalia mfumo wa uchezeshaji wake sio kwamba ni wale ambao wana total football, naye ana direct football sana. Kwa hiyo inawezekana naye hata kama angekuwa na total football ingemwezesha pia kumpa muda naye angeomba pewe muda kwa ajili ya kujenga timu, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pattern za wachezaji, miunganiko ya hapa na pale, mbele na nyuma, tunafanyeje, mawazo ambayo yanaingiza kila mchezaji, maingizo mapya ya wachezaji yangekuwa yakifanya kazi, hawezi kufanya siku moja. Hata mashine nayo ni lazima, hata kama ikiwa mpya, kuna namna ya kuipa muda wa kuzoea jinsi ya kufanya vitu, au sio? Kwa hiyo mimi niwapongeze Yanga kwa hatua ambayo wamefikia ya kumbakiza Romain Folz, lakini pia kumletea kocha mwingine ambaye ninaamini inawezekana kwa taarifa ambazo atakuwa amezisikia vizuri ni kwamba timu haichezi vizuri. Kwa hiyo ili timu icheze vizuri lazima kwanza makocha wenyewe wao tayari kuona timu inacheza vizuri, lakini pia wahakikishe kwanza matokeo yapatikane. Mimi naamini hata kocha Kaitano Tembo ambaye anaenda kuwa msaidizi lazima atazingatia sana ushindi. Haya masuala ya matokeo ni ya msingi sana kuliko masuala ya kuonyesha unachezaje uwanjani. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hiki kitu ambacho wanakifanya Yanga wamekifanya kwa ubora kabisa, na huyu kocha Kaitano Tembo ni moja kati ya makocha ambao naamini kwa historia yao kufundisha vilabu, kubeba ubingwa, zile tabia za ubingwa ziko ndani yake. Kwa hiyo inawezekana jambo zuri sana likafanyika pale kwa wananchi. Lakini wasiwasi wangu mkubwa ni kwamba kocha msaidizi ambaye anaenda kuitumikia Yanga chini ya Romain Folz, utaanza kuona kama yeye ndo kama ana mafanikio mazuri kuliko Romain Folz, kwa sababu yeye ashawahi kubeba ubingwa akiwa na Diamond ya Zimbabwe, lakini pia alishawahi kufikia hatua ya fainali kwenye mashindano ya MTN pale Afrika Kusini akiwa na Sport. Sasa Yanga wanamleta huyo kocha, sijui kama watatengeneza muunganiko mzuri wa maelewano kati ya makocha hao wawili, au baadaye kutakuwa na mvurugano kama ambavyo tulisha kusikia maeneo mengine juu ya makocha ambao hawatoki katika sehemu moja, kwa maana sio kocha ambaye anatoka yani sio kocha msaidizi ambaye anatokana na kocha mkuu. Hiyo sometime unaweza kaleta mgongano na mvutano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusubiri, lakini nini ambacho kitatokea. Tumeona kuna baadhi ya makocha ambao baadaye wakaenda kukubaliana Kujenga pamoja. Mfano mtu kama Gamondi, Musa Ndou wao walikutana wakiwa Yanga, lakini pia mtu kama Nabi walikutana na Kazi wakiwa Yanga, lakini wakaendelea na safari katika maeneo mengine. Huenda pia hawa Romain Folz pamoja na Kaitano Tembo katengenezwa combination nyingine ambayo itaenda kuwa na mafanikio ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo kongore sana Yanga kwa kufikiria kumbakiza Romain Folz, lakini msibaki hivyo hivyo. Wakati mmemkabidhi Romain Folz Yanga kubakia ndani ya kikosi cha wananchi Yanga, muendelee kutafuta kocha mwingine. Wakati Yanga mnamweka Romain Folz kuwa kocha mkuu mpaka sasa, wakati mlikuwa na mpango wa kumuondoa, kuna kila sababu ya nyie tena kukaa chini na kuendelea kujitafakari na kutafuta kocha ambaye mwenye falsafa yenu, ambaye endapo kama ikitokea chochote mnaweza kwenda moja kwa moja kumwingiza ndani ya kikosi cha wananchi. Mimi ni hayo nitaka nikwambie kwamba Yanga wamemleta, muda si mrefu tutasikia taarifa ya Yanga kutangaza kocha mwingine kwenye nafasi ya usaidizi kumsaidia Romain Folz. Nikushukuru sana ambao umechagua Like Media. Subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa, michapo na story mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Lugano Israel. Mpaka wakati mwingine basi, nikushukuru. Ciao.